Kitabu cha Yohana sura ya 4. Yohana sura ya 4 mstari tutasoma wa kwanza hadi mstari wa 15. Kama umefika pale sema amina. Ni andiko refu lakini litakuwa na maelezo mengi. Yohana sura ya 4 mstari wa kwanza hadi wa 15. Kwa hiyo Bwana alipofahamu ya kuwa Mafarisayo wamesikia ya kwamba Yesu anafanya wanafunzi wengi kuliko Yohana na kuwabatiza, lakini Yesu mwenyewe hakubatiza, bali wanafunzi wake. Aliacha Uyahudi akaenda zake tena mpaka Galilaya. Naye alikuwa hana budi kupita katikati ya Samaria. Basi akafika kunako mji wa Samaria uitwao Sikari, karibu na lile shamba ambalo Yakobo alimpa Yusufu mwanawe. Na hapo palikuwa na kisima cha Yakobo. Basi Yesu, kwa sababu amechoka kwa safari yake, akaketi vivi hivi kisimani. Nayo ilikuwa yapata saa 6. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Hebu sema, akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Naomba sauti yako. Asante sana. Akaja mwanamke Msamaria kuteka maji. Yesu akamwambia, nipe maji ninywe, kwa maana wanafunzi wake wamekwenda mjini kununua chakula. Basi yule mwanamke Msamaria akamwambia, imekuwaje wewe Myahudi kutaka maji kwangu, nami ni mwanamke Msamaria? Maana Wayahudi hawachangamani na Wasamaria. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu. Angalia sana hapo. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Sema, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Rudia tena kwa sauti yako, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yesu akajibu akamwambia, kama ungalijua karama ya Mungu, naye ni nani akuambiaye nipe maji ninywe, ungalimwomba yeye, naye angalikupa maji yaliyo hai. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, huna kitu cha kutekea na kisima ni kirefu, basi umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Maswali yetu wengi haya. Haya maswali yetu wengi haya. Na kisima ni kirefu, basi umeyapataje? Umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Je, wewe u mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyetupa kisima hiki, naye mwenyewe akanywa maji yake, na wanawe pia na wanyama wake? Yesu akajibu akamwambia, kila anywaye maji haya ataona kiu tena, walakini yeyote atakayekunywa maji yale nitakayompa mimi hataona kiu tena, hataona kiu milele, bali yale maji nitakayompa yatakuwa ndani yake chemchemu ya maji yakibubujika uzima wa milele, yakibubujika uzima wa milele. Yule mwanamke akamwambia, Bwana, unipe maji hayo nisione kiu, wala nisije hapa kuteka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni taarifa ndefu kidogo, lakini inayomhusu Mwanamke mmoja ambaye kule mbele ukimsoma alikuwa ni kahaba. Alikuwa ni mwanamke ambaye unaweza kusema ana sifa za kukutana na Mungu, lakini kwa neema na rehema za Mungu, Mungu alikutana naye. Akiwa katika huduma zake Yesu, na taarifa nyingi Wayahudi wanazisambaza habari za huduma yake, kwamba wengi anawabadilisha wanakuwa wanafunzi, anabatiza, lakini maandiko yanasema Yesu mwenyewe hakubatiza, ila wanafunzi wake ndio walibatiza. Alafu ghafla anafika mahali kwenye kisima ambacho aliyekichimba alikuwa ni Yakobo au Israeli. Na kisima kile Yakobo aikabidhi kwa mwanawe Yusufu. Na amefika pale, maandiko yanasema kwa sababu ya uchovu wa safari Yesu akakaa vivi hivi. Ukisoma vizuri pale katika roho akisema akakaa vivi hivi, yani alikaa kama namna hii, akakaa vivi hivi kwa sababu ya uchovu wa safari juu ya kisima, amekaa vivi hivi. Sio akae anasubiri yuko active, amekaa vivi, amekalia mgongo, amechoka. Alafu ghafla anakuja mwanamke na ndoo yake kisimani pale kuteka maji. Kuteka maji. Na maandiko yanasema kwa sababu alikaa pale kisimani akiwa pia anawasubiri wanafunzi wake ambao alikuwa amewatuma kwenda sokoni kununua chakula. Mwanamke akafika, kabla hajazungumza hata salamu haijatolewa, Yesu akamwambia, nipe maji ninywe. Mwanamke huyu alikuwa wa taifa la Kiyunani, alikuwa ni Mgiriki, alikuwa ni Msamaria, sio Mwebrania, sio Myahudi. Bwana asifiwe sana. Sio Muisraeli kwa taifa. Na maandiko yanasema hawa Wayunani au Wasamaria na Wayahudi walikuwa hawaivi chungu kimoja, hawaivi chungu kimoja, walikuwa hawapatani. Lakini Yesu anamwambia, nipe maji ninywe. Mwanamke anamwambia, unaombaje vipi maji kwangu? Unatakaje maji kwangu wakati wewe ni Myahudi na mimi ni Msamaria? Hatuchangamani, hatushei vitu, hatupeani. Unaombaje kwangu maji? Kama ni dini tofauti, kama dhehebu tofauti, kama ni rangi kidogo, hatufanani fanani sawa. Yaani hata mila na desturi zetu hatufanani. Unaombaje kwangu? Tumekuwa mahasimu sie. Na kupaje maji? Yesu anamwambia, ungeijua karama ya Mungu na anayekuomba maji ni nani, wewe ndio ungetaka maji kwa anayekuomba. Wewe ndio ungetaka maji kwangu mimi. Pointi ya msingi, angalie pale, anasema ungejua karama ya Mungu, ungejua kipawa cha Mungu, zawadi ya Mungu. Sikiliza, ili umjue mtu wa kiroho unahitaji na wewe kuwa wa kiroho. Ili upate baraka za mwenye baraka, lazima kwanza umtambue vizuri mwenye baraka, ndipo unapoweza kupata connection ya mwenye baraka. Kama haujamjua sawasawa, itakuchukua muda sana kupata zile baraka. Ndio maana ukisikiliza watu wengi wanaoshuhudia utasikia, mimi nilikuwa simuamini Suguye, mimi nilikuwa simuamini, mimi nilikuwa simuamini, nilikuwa siamini amini. Niliambiwa kwamba hao ndio wale wale wajanja wajanja wanaopanga panga watu. Wana haki kusema hivyo kwa sababu huko nje fujo ni nyingi. Huko nje fujo za kwenye madhabahu ni nyingi, na wengine mmeshazipitia au mmeshakutana nazo. Kwa hiyo mwisho wa siku una rule out kwamba hawa ndio wale, ingawa hawawezi kuwa wale wale wote. Mwambie mwenzako Mungu atusaidie. Mwambie tena Mungu atusaidie. Sasa lakini huyu mtu anapochukua hatua akawa kama mwanamke Msamaria, akatamani kusikia, akasogea, akasema hebu ngoja nimfuatilie Suguye. Mara ya kwanza, ya pili, huwa hachelewi kupokea muujiza wake.
Anapokea kwa sababu Mungu anamthibitishia kwamba kile ambacho aidha uliamini au ulichokuwa haukiamini mwanzoni wewe na mmeo na mkeo sicho, lakini uhalisia wa mtu huyu ni huu hapa. Nyie mlikuwa mmeaminishwa vibaya. Huyu ni mtu wangu, ni mtumishi wangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuifahamu karama ya Mungu si kazi nyepesi. Yesu anamwambia mwanamke Msamaria, anasema ungeitambua karama ya Mungu, naye akuombaye maji ni nani, ungetaka maji kwake, naye angekupa maji yaliyo hai. Angekupa maji yaliyo hai. Maji yaliyo hai tena. Mwanamke anasema umeyapata wapi hayo maji yaliyo hai? Kisima hiki kitoe maji. Hayo maji umeyapatia wapi? Ndio wale wanaosema huyo Suguye na damu ya agano alipata wapi? Lini alimchoma Yesu ubavuni mkuki, maji yakatoka au damu ikatoka? Hayo maji yaliyo hai Yesu huyo Suguye kayapata wapi? Si maji ya kawaida, hapana. Macho yako hayaoni karama ya Mungu, ndio maana haujui maji yaliyo hai yaliyeko hapa. Mwanamke anamwambia Yesu, hayo maji yaliyo hai umeyapata wapi? Ina maana wewe ni mkubwa kuliko baba yetu Yakobo aliyechimba kisima hiki, maji yake mwenyewe hakanywa, wanawe wakanywa, na wanyama wake pia wakanywa. Wewe Yesu, wewe ni mkubwa kuliko Yakobo? Amwambia, maji ambayo mimi ningekupa wewe yangekufanya usione kiu tena, usingekuja tena kuchota maji hapa. Hili lilikuwa ni fumbo, ni fumbo. Kiu ya mwanamke siku zote ilikuwa ni ngono, zinaa, kwa sababu mpaka anakutana na Yesu alikuwa na wanaume watano nyumbani kwake. Sema amen. Mmoja yupo na wengine wanne anao. Wote hao wanamhudumia mwanamke mmoja. Ndio maana ukienda pale chini alipoanza kuuliza habari za maji, Yesu anamwambia nenda kamuite mumeo. Alafu akataa akasema sina mume. Akamwambia umesema vema, kwa sababu umekuwa na wanaume watano na hata yule ulikuwa naye kwako sio wa kwako. Umesema vema huna mume. Mwanamke akasema Bwana, umepataje kunijua? Umenijuaje? Kiu yake haikuwa yale maji ya kawaida. Katika ulimwengu wa roho Yesu alikuwa anataka ampe maji mengine, hata kama anampa yale ya mwilini, lakini rohoni kulikuwa na maji mengine ambayo alikuwa anakwenda kumpa. Yale maji yangekata kiu ya uzinzi, yangekata kiu ya uasherati, yangekata kiu ya ushirikina, yangekata kiu ya umaskini, yangekata kiu ya kudanga, yangekata kiu ya magonjwa ambayo ilikuwa imemkamata. Sema amen. Huyu mwanamke alikuwa na kilio, lakini wapi pa kutua kilio chake alikuwa amekosa. Ukisoma kule chini, mwanamke hata baada ya kuambia mambo yake, maandiko yanasema aliacha mtungi wake pale kisimani, akakimbia akaenda mjini, akaenda kuambia watu wengi, akawaambia njoeni mumuone mtu ambaye ameniambia habari ya mambo yangu yote. Anataka Yesu azime kiu iliyoko ndani yako. Azime kiu yako, asizime? Azime kiu yako, asizime? Angalia kiu yako, angalia kiu yako. Ukipata maji ukanywa, kiu yako ikiisha, manake umepata miujiza yako, umepata baraka zako. Ninakuombea wiki inayoanza kesho ikawe ni wiki ya maajabu ya kupita kawaida katika maisha yako. Kwa nini Yesu anamwambia mwanamke ungejua karama ya Mungu? Maana mwanamke alikuwa hajui karama ya Mungu. Mwanamke huenda alimuona Yesu kama ni wa kawaida, labda alizoea maneno ya Yesu. Kwa hiyo hakuelewa aliyeko mbele yake ametumwa mahususi kwa ajili yake kuleta mambo yaliyoshindikana kwake. Kuna mambo yameshindikana kwako, Yesu anakuja kuyafanya yawezekane kwako.
Kuna mambo yamekuwa ni magumu kwako, lakini Yesu amekuja kuyafanya yawe mepesi kwako. Kama unaamini sema amina kwa sauti yako. Kuna mambo ambayo watu wamesema haitakuja kutokea kwako, haitakuja kufanikiwa kwako, haitakuja wewe uje kufanikiwa, lakini Yesu leo anasema itambue karama ya Mungu iliyoko mbele yako, itambue zawadi ya Mungu iliyoko mbele yako, na wewe leo unaenda kufanikiwa, na wewe leo unaenda kushinda, na wewe leo unaenda kubarikiwa. Ninaongea na kazi ya mikono yako. Kuna watu mko mahali hapa, mikono yenu ninapozungumza inawafanyia kazi wengine, inawafanikisha wengine. Alama za mikono yenu zilishaibiwa kwa namna ya ajabu sana katika ndoto. Swala si kuomba, unaomba nini? Una ufunuo gani katika maombi? Mikono yako inaweza ikawa inafanya kazi, lakini kile ambacho ulipaswa kupata akiji kwako, kinaenda kwa wengine, kinaenda kwa wengine, na unabidia kufanya kazi kweli kweli. Kuna wengine mnafanya mpaka overtime, lakini bado pesa mnayopata ni ndogo sana. Wengine wananufaika, nyinyi mnabaki vile vile. Sasa leo ukanufaike mara saba. Kwa kazi ya mikono yako ukanufaike mara saba. Ukanufaike mara saba. Bwana aliyesema nitabariki kazi ya mikono yako, kinyume chake kazi ya mikono yako inaweza kutembea katika laana, inaweza kutembea katika mikosi. Kwa nini Mungu aseme nitabariki kazi ya mikono yako? Manake kazi ya mikono yako inawezekana isibarikiwe. Na kama haijabarikiwa, ni nani basi yuko nyuma ya kazi ya mikono yako? Nani yuko nyuma ya hardware yako? Nani yuko nyuma ya grocery yako, duka lako la vinywaji? Nani yuko nyuma ya duka lako la nguo? Nani yuko nyuma ya duka lako la viatu? Nani yuko nyuma ya biashara yako ya mayai, ya kuku? Nani yuko nyuma ya nyumba zako ulizojenga za kupangisha? Wakati mwingine wateja hawaji, na kama wakija hawawezi kulipa, hata kama wakilipa ni kidogo na bado wanasumbua. Nani yuko nyuma? Wakati kuna wenzako wana biashara kama za kwako, lakini hawasumbuki, hawahangaiki, wanalipwa kwa wakati na wanachokitaka wanakipata. Jiulize, nani yuko nyuma ya biashara zako? Usizoe message, usizoe message, usimzoe Mungu. Hebu leo ingia kiroho, tembea katika roho, jiongeze, fungua macho yako ya rohoni, alafu jiulize, je, mimi napaswa kuwa hivi? Unapaswa kuwa hivyo ulivyo? Mbona mianya yako ni mingi sana ya baraka? Mbona una mirija mingi, lakini ile mirija mbona haipitishi fedha zinazopaswa kuja kwako za kutosha? Something is wrong somewhere. We need to settle the issue. Sema amen. Kuna mahali kuna shida, lazima tuitatue hiyo shida leo. Sema amina. Sema amina. Kuna mahali kuna shida katika ulimwengu wa roho. Umekuwa ukiota ndoto mbaya wakati wa usiku, wakati mwingine wewe unafikiri ndoto za mapenzi ni nzuri. Ndoto za mapenzi, unapoota unafanya mapenzi na mwanamke au na mwanaume, kimsingi nyota yako inaibiwa ya mafanikio pale. Naogopa sana wakisha kuona wakakuingilia na ukastuka umechafuka, ndio mbaya zaidi. Ukishaona umechafuka sio nzuri pale, maana yake nyota yako wameishika, wameichukua. Leo lazima irejee nyota yako, lazima leo irejee nyota yako. By power, by force, lazima irejee nyota yako. By power, by force, lazima irejee nyota yako. By fire, by the blood of Jesus, lazima irejee nyota yako.
Lazima irejee. Nimeota ndoto, nimeota ndoto, nimeota ndoto. Wanakuja kuja tu, wanakuja kuja tu, wanakuja kuja tu. Usiache kuishia kuota wanakuja tu afu unaacha hivyo hivyo. Kama wanakuchezea, ujue wanachelewesha mafanikio. Wanachelewesha. Kuna vita katika ulimwengu wa roho, lazima ukubali kupambana nayo. Tukitoa vifaa vya kiroho, maji ya mvua ya upako, tukatoa mafuta ya mpenyo, sijui bango of love hizi ambazo tunatembea nazo, omba nami, sio kwamba ni business. We are not doing business here. Hapana. Hii sio biashara. Ndio maana kuna wakati nawaambia, waambie tu wakupe. Mimi natamani wewe umshinde adui yako. Sema amen. Hii ni vita, haya ni mapambano. Wewe nafikiri nikifika nimevaa mbili mbili hivi napenda? Ni Mungu anasema vaa. Kwani nini? Mimi mpaka navaa hivi mbili mbili nini? Naweka hivi na usumatu wangu na saa juu, yaani saa yangu bado naipenda. No, tuko vitani. Tuko vitani. Saa hizi niko hapa na Bwana aniambia, haya koga, amini jitandike mbili mbili ukawasaidia watu wangu vizuri, maana si za kwangu hizi. Omba nami, si za kwangu. Maana yake leo tunashirikiana maombi yako na ya kwangu kwa pamoja, tunaunganisha mikono yetu miwili. Lazima bomu likalipuke katika kambi ya adui zako. Lazima bomu lilipuke katika kambi ya adui zako. Na waliposhikilia maisha yako lazima wakateketee, lazima wakaangamie, lazima wakapigwe, lazima wakateketee. Leo narudia tena, leo hama zao hama zetu. Nataka tuingie katika ulimwengu wa roho, tukakamate anga za adui, tukakamate ngome ya adui, mahali ambapo anapanga mikakati ya kudhoofisha maisha yako, akapigwe hapo hapo alipo. Kama wako chini ya bahari, wakapigwe hapo hapo walipo. Kama wapo kwenye mapango, wakapigwe hapo hapo walipo. Kama wapo kwenye miti mikubwa, wakapigwe hapo hapo walipo. Kama wapo kwenye mashimo, wakapigwe hapo hapo walipo. Kama wapo kwa waganga wa kienyeji, wakapigwe hapo hapo walipo. Sikiliza, kama walitumia vioo kuyavuta maisha yako, kama walitumia vioo kama kamera zao katika ulimwengu wa roho kuvuta sura yako, wakachukua kioo alafu ikavutwa sura yako ikaja, alafu wakaanza kusema na maisha yako kwenye kioo, wewe haujui, alafu ghafla mambo yakaanza kuharibika kwa sababu sura yako wanayo katika kioo chao ambayo ni kamera zao za kichawi. Leo iko kioo kinapasuka. Leo kioo iko na kipasua. Leo kioo iko na kipasua. Kipasuke. Maskabraskado shebalahado. Kama walitumia maji wakatia kwenye beseni, wakatia kwenye bakuli, alafu yale maji wakaita sura yako ikaja kwenye maji inaeleaelea, alafu katika ulimwengu wa roho namuona aliyeenda kufanya mabaya mbele yako akapewa sindano, akasema haya, choma huyo mtu. Mwingine akapewa kisu akasema mchome kwenye maji huyo mtu, alafu walipochoma ikageuka damu. Mpaka leo afya yako imekuwa ni mgogoro, mpaka leo hali yako imekuwa ni tata, mpaka leo mambo yako hayako vizuri. Leo kwa jina la Yesu, iko kisu kimkalie mwenyewe, hiyo sindano imkalie mwenyewe, iko kisu kimkalie mwenyewe, hiyo sindano imkalie mwenyewe, hiyo kisu imkalie mwenyewe, imkalie, imkalie, imkalie. Sharabalesete krasko bara la sopateheta. Sikiliza mwanangu, hautatoka bure siku ya leo mahali hapa. Hautatoka bure siku ya leo mahali hapa. Hautatoka bure siku ya leo mahali hapa.
Ninakuambia wewe na familia yako leo mtakuwa salama. Wewe na nyumba yako leo mtakuwa salama. Wewe na jamaa zako leo mtakuwa salama. Mahali popote ambapo nyumba yako ilikuwa imekamatwa, familia yako ilikuwa imekamatwa, ndoa yako ilikuwa imekamatwa, ukoo wako ulikuwa umekamatwa, leo na ukomboa ukoo wako, leo nakomboa ukoo wako, leo nakomboa nyumba yako, leo nakomboa familia yako, leo nakomboa, nakomboa. Mwanangu, usilie tena, vita sio ya kwako mchana wa leo. Usilie tena, vita ni ya Bwana mchana wa leo. Na Bwana wa vita aliye hai leo anaenda kupigana adui zako. Bwana wa vita aliye hai leo anakwenda kuwashinda adui zako. Sema kila ngome ya adui.